BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena tunazidi kuleta update nono kabisa ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Sesde Mr. Orange, na huu ni muktasari wa habari. Ajali ya gari na pikipiki mjini Beni, kaskazini mwa Kivu. Baada ya miaka mitatu ya ufungaji, mpaka wa Bunagana wafunguliwa tena. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufurahia update nono ambazo zinazidi kukuletea hii leo kupitia BMP TV Online. Habari kamili. Bunagana, mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, wafunguliwa tena leo baada ya kuwa umefungwa kwa zaidi ya miaka mitatu kutokana na mzozo wa kijeshi kati ya DRC na waasi wa M23. Taarifa kutoka mipakani zinaeleza kuwa eneo la Bunagana ambalo lipo katika wilaya ya Rutshuru, Kivu Kaskazini, limeanza tena kupokea raia na magari ya mizigo kutoka pande zote mbili za mpaka, yaani kutoka Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ikiwa ni mara ya kwanza tangu Juni mwaka 2022 wakati mlipuko wa mapigano ulipolazimisha kufungwa kwa kituo hicho muhimu cha kimkakati. Ufunguzi huu wa mpaka umetokana na juhudi za upatanishi na mazungumzo ya kidiplomasia yaliyofanikishwa na Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mshauri mkuu wa masuala ya usalama wa taifa nchini Uganda. Pia mwana wa Rais Yoweri Museveni, kwa mujibu wa vyanzo vya serikali. Jenerali huyo amepewa pongezi kwa kuongoza mashauriano yaliyowezesha kurejeshwa kwa utulivu wa muda katika eneo hilo. Hata hivyo, pamoja na hatua hii muhimu ya kufunguliwa kwa mpaka, hali ya usalama katika eneo la Bunagana bado inatia mashaka. Eneo hilo linaendelea kuwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23, kundi ambalo linadaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na baadhi ya majeshi ya nje ya nchi, jambo linalotia wasiwasi katika juhudi za kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Kwa upande wa wananchi, furaha imejipanua wazi. Wafanyabiashara, wasafiri na wakazi wa maeneo ya mpakani wameshukuru kurejea kwa shughuli za kiuchumi na kijamii ambazo zilisimama kwa muda mrefu. Biashara ya mazao ya kilimo, bidhaa za viwanda na huduma za usafiri ambazo zilikuwa zimedhorota sasa zinaanza kupata uhai upya. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na usalama wanasema kwamba ufunguzi wa Bunagana ni hatua chanya kuelekea maelewano ya muda mrefu, lakini wanasisitiza kuwa mchakato wa kisiasa unapaswa kuendelea kupewa kipaumbele ili kuhakikisha kuwa amani haibaki kuwa ya muda tu bali ya kudumu kwa manufaa ya wakazi wa eneo hilo na nchi jirani. Hii ni taarifa ya matumaini, lakini pia ni kumbusho kwamba bado yapo mambo ya msingi ya kushughulikia ili kuhakikisha kuwa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapata utulivu wa kweli na wa kudumu na unaojengwa juu ya haki, usawa na maelewano ya kitaifa. Hayo ni mambo mojawapo ambayo yanazidi kuendelea huko Bunagana kwa shughuli hilo la kufungua tena ya geti hilo ambalo lilikuwa likipatanisha kati ya Uganda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi tuachane na huko, tujielekeze huko Nyangezi. Katika taarifa yetu hii ya leo, hali ya usalama katika eneo la Nyangezi imeendelea kuwa ya kutatanisha baada ya kuzuka kwa mapigano mapya kati ya wazalendo na waasi wa kundi la Alliance Fleuve Congo pamoja na M23. Mapigano hayo yanaripotiwa kushika kasi katika maeneo ya Weza, Mulende na Businga ambayo yote yapo ndani ya tarafa ya Nyangezi. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo pamoja na mashuhuda wa karibu, wazalendo wameanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya ngome kadhaa za kundi la waasi la Alliance Fleuve Congo pamoja na M23. Dhamira kuu ya mashambulizi hayo ni kulikomboa eneo la kituo kikuu cha Nyangezi ambacho kwa sasa kinadaiwa kuwa chini ya udhibiti wa moja kwa moja kwa waasi wa M23.
Hali ya taharuki imetanda katika jamii ya wananchi wa Nyangezi, huku mamia ya raia wakilazimika kuyakimbia makazi yao kwa hofu ya kukumbwa na risasi za mapigano. Ripoti zinaonyesha kuwa watu kadhaa tayari wamejeruhiwa, japo idadi kamili haijathibitishwa rasmi na mamlaka za usalama. Wananchi waliopo karibu na maeneo ya mapigano wamesikika wakieleza haki ya mashaka, wakihofia kurejea hali ya vita vya muda mrefu vilivyoikumba Kivu Kusini. Katika kipindi cha nyuma, familia nyingi zimekuwa zikikimbia maeneo ya milimani na mashambani, huku huduma muhimu kama shule, hospitali na masoko zikiripotiwa kufungwa kwa muda usiojulikana.
Ndiyo. Na walikia wa mingi leo. Na walikia wa mingi leo. Mate na ma. Leo hiyo. Na walikia wa leo.
Kwa upande mwingine, viongozi wa kijeshi katika jeshi la taifa FARDC bado hawajatoa taarifa rasmi kuhusu mwelekeo wa operesheni hizo wala hatua wanazozichukua kuhakikisha ulinzi wa raia na kurejesha amani. Hii imezua maswali mengi kutoka kwa wakazi wa Nyangezi na wanaharakati wa haki za binadamu ambao wanataka serikali kuchukua hatua madhubuti haraka iwezekanavyo. Katika hali isiyo ya kawaida, baadhi ya vyanzo vya ndani ya kijeshi vinaeleza kwamba kuna uwezekano wa kutokea kwa mapambano makali zaidi katika siku zijazo, kwani kundi la Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 limeendelea kuimarisha ngome zake kwa msaada wa wanajeshi wake kutoka maeneo ya Rutshuru na Masisi. Jumuiya ya kiraia pamoja na taasisi za kimataifa za kibinadamu zimeshaanza kutoa tahadhari ya uwezekano wa kuzuka kwa mgogoro mkubwa wa kibinadamu iwapo mapigano haya yatathibitisha haraka. Wanatoa wito kwa pande zote mbili kuheshimu haki za binadamu, kuwalinda raia na kutoa fursa kwa mashirika ya misaada kuingilia kati. Tukirejea kwenye uwanja wa mapambano, mashambulizi ya leo yanatajwa kuwa ni mfululizo wa mivutano ya siku kadhaa iliyopita, ambapo wazalendo wamekuwa wakijipanga kwa muda mrefu kujaribu kuirejesha Nyangezi mikononi mwao. Hii ni sehemu ya mfululizo wa juhudi za makundi ya wazalendo kujaribu kuzuia upanuzi wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 ambao katika miezi ya karibuni wamekuwa wakiongeza maeneo ya utawala wao katika mikoa ya Kivu ya Kusini pamoja na Kaskazini. Kwa sasa hali katika maeneo ya Aweza, Mulende na Businga bado si shwari. Milio ya risasi na mabomu imeripotiwa kuendelea kusikika katika baadhi ya vijiji vya pembezoni, jambo linalowafanya wananchi kuishi kwa hofu kubwa. Hakuna huduma za mawasiliano ya uhakika wala usafiri katika baadhi ya vijiji vilivyokumbwa na mapigano. Kwa hivyo basi, tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka na za kina kurejesha amani Nyangezi na kuwalinda raia wasio na hatia. Haya ni mambo mojawapo ambayo yanazidi kuendelea huko Nyangezi kwa hofu kubwa ya wananchi ambao wanaishi huko Nyangezi na vijiji jirani, kwa kuonesha hofu yao kubwa, kwa sababu hapa na pale wanazidi kusikia ni milio tu ya risasi pamoja na mabomu ambayo inazidi kuweka taharuki kubwa kwa ndugu ambao wako maeneo hayo na hata pia kwa watoto wengine kwa kutokupata huduma kamilifu kama ya kwenda shuleni na kwenda sokoni kwa ajili ya kupata bidhaa tofauti tofauti. Ila hatua inabidi chukuliwe kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante. Huko ni Nyangezi, tujielekeze Beni. Tarehe 10 Julai 2025, Beni. Tukio la kusikitisha limetokea mapema asubuhi ya leo katika mji wa Beni, mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mtu mmoja amepoteza maisha na mwingine kujeruhiwa vibaya kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha pikipiki na gari aina ya Fuso. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo eneo la tukio, ajali hiyo imetokea karibu na kanisa la CA20 lililopo eneo la Mabolio Kando mwa barabara kuu ya Beni kuelekea Butembo, inadaiwa kuwa pikipiki na gari hilo zote zilikuwa zikielekea upande mmoja kabla ya kugongana kwa namna ya kutatanisha. Ripoti zinaeleza kuwa dereva wa pikipiki ambaye jina lake halijapatikana mara moja alijaribu kugeuza chombo chake kuelekea upande wa kulia mwa barabara, lakini kutokana na hali mbaya ya barabara hiyo iliyokuwa imejaa matope kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku uliopita, pikipiki hiyo iliteleza na wote wawili, dereva na abiria wake, wakaanguka. Kwa bahati mbaya waliteleza moja kwa moja mbele ya gari aina ya Fuso lililokuwa nyuma yao, na ndipo gari hilo likawakanyaga. Abiria wa pikipiki hiyo aliyefahamika kwa jina la Paluku Kahala, mkazi wa mtaa wa Kanzuli, alifariki dunia papo hapo kwenye eneo la tukio kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata. Hata dereva wa pikipiki alinusurika kufa, lakini alijeruhiwa vibaya sana na alikimbizwa kwa haraka katika kituo cha afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya dharura. Hali yake inatajwa kuwa ya wasiwasi mkubwa. Katika hatua za awali, mamlaka za usalama barabarani mjini Beni zimefika eneo la tukio kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo na kuwajibisha wahusika endapo kutakuwa na uzembe wa aina yoyote. Askari wa usalama wa barabarani wametoa wito kwa madereva wote wa magari na wa pikipiki kuchukua tahadhari kubwa, hasa wakati wa mvua, kwani hali ya barabara huwa hatarishi mno. Wakazi wa Beni wameeleza huzuni yao kutokana na tukio hilo, wakisisitiza haja ya kuwepo kwa udhibiti madhubuti wa usafiri barabarani, pamoja na wito wa serikali kuweka juhudi zaidi katika kurekebisha miundombinu ya barabara zinazoharibika kwa urahisi wakati wa mvua. Marehemu Paluku Kahal ameacha simanzi kubwa kwa familia yake, majirani na jamii nzima ya Kanzuli, ambao wametajwa kumfahamu kama mtu mnyenyekevu na mpenda amani. Mpango wa mazishi bado haujatangazwa rasmi na familia. Kwa sasa vyombo vya usalama vinaendelea na uchunguzi, huku raia wakihimizwa kutoa ushirikiano katika kuhakikisha kuwa hali ya usalama barabarani inaimarishwa na ajali kama hizi hazijirudii tena. Haya ni mambo mojawapo au matukio makubwa makubwa ambayo yanazidi kuendelea huko Beni kwa tukio hilo, na hivyo wakishauriwa madereva wote wawe na umakini wa hali ya juu, hususani kwa vipindi vya mvua, kwa sababu ajali lazima ziwe nyingi na ziwe ndefu sana. Na hiyo ndiyo hali halisi ya usalama ya kutoka maeneo hayo ambayo tumeyataja hapo juu. Kwa taarifa hii maalumu, mimi ni Mr. Orange nikiripoti kwa niaba ya BMP TV Online, na hivyo tukutakie uwe na siku njema. Tutaendelea kuombea amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mambo yawe shwari kabisa, ili na wao waweze kuwa na amani na nchi yao. Asante.
BMP TV Professional Update.